Jamani, tumekuja hapa na mkuu wetu wa mkoa kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tumekuja na katibu mkuu wa Wizara ya Elimu vile vile na wenzetu kutoka TAMISEMI. Kwanza naomba tuwape pole sana kwa mafuriko.
Asante, asante, asante.
Poleni sana. Tumshukuru Mungu kwa uzima tulio hai, lakini tumeleta salamu za rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametuagiza tuhakikishe watoto wote wanaenda shule. Kwa hiyo tunakuja kuangalia namna ya kutatua changamoto ili watoto wote wafanye nini? Waende shule. Wale ambao shule zao zimeathiriwa na mafuriko hawezi kwenda shule, mkuu wetu wa mkoa kwa kweli amejipanga vizuri sana, watakuwa wanaenda shule. Sisi tumekuja kuangalia utaratibu uliopo tu. Wale ambao wako hapa, shule ambayo nimeambiwa iko kilomita 2 hapa karibu na taratibu za uhamisho hazijakamilika, waende wakasome, waingie darasa lile ambalo wanatakiwa kuwepo wakati taratibu nyingine zinafanya kazi, kwa sababu inawezekana wasihamie hapo shuleni moja kwa moja, kwa sababu haya ni makazi ya muda tu. Wakakae pale wakati suluhisho la kudumu linapatikana. Na naomba nitumie fursa hii tena kutoa wito kwa wazazi wote Rufiji, sehemu za Kibiti na sehemu nyingine zote Tanzania ambazo zimeathirika na mafuriko, tufanye kazi na viongozi wa maeneo yetu kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaenda shule. Serikali inajitahidi itaweka miundombinu pale penye mahitaji, taarifa zipelekwe kwa viongozi wanaohusika. Sisi hapa tumekuja pamoja na salamu za rais wetu kwamba watoto waende shule, maana kazi nyingine za kupata mahema na nini mkuu wetu wa mkoa amezifanya, hata kuweka wanafunzi kwenye matenti mkuu wetu wa mkoa amefanya kazi hiyo na timu yake. Sisi tumekuja tu kumsalimia, kumtia moyo kwa kazi nzuri anayofanya, na nyie kuwatia shime na kuwakumbusha tena kusema rais ameagiza watoto wote waende shule, na sisi tutafuatilia, tutawasaidia wazazi kuhakikisha watoto waenda shule. Usimwache mtoto akae nyumbani, lakini kama hakuna shule, nenda kwa afisa elimu wa karibu, mweleze. Ana wajibu wa kuwasiliana na viongozi wengine tujue cha kufanya. Hata watoto wenye mahitaji maalum, tumekuja na mkurugenzi Dr. Margaret Matonya yuko hapa. Watoto wenye mahitaji maalum wengine wamehamishwa, wamepelekwa mahali ambapo wanaendelea kusoma, kwa sababu tuna maelekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ametoa rais wetu kwamba kila mtoto aende shule. Hata mtoto ambaye hana uniform, hana sare, kwa sababu ya mafuriko umeondoka, vitu vimepotea, nenda shuleni. Haya mambo ya sare yatatatuliwa mbele ya safari. Hata kama ulipoteza madaftari yako, nenda shuleni. Umepoteza kalamu na vitu vingine, nenda shuleni. Walimu wote popote walipo, tunaomba watusikie, wapokea watoto kwa sasa hivi wasome, alafu changamoto hizi tutazitatua mbele ya safari. Kwa hiyo katibu wetu mkuu Profesa Nombo atakabidhi sehemu tu ya zawadi zilizoletwa hapa, nyingine mtakabidhiwa hapa, atamkabidhi kwa ruhusa mkuu wa mkoa, atamkabidhi mkuu wa kambi hapa, ambaye atawagawia watoto wote ambao wanatakiwa kwenda shule.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.